Ni tamati ya dakika 90 ya moja kati ya mpira, mchezo mzuri wa kuvutia ambao umepigwa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba waliokuwa wenyeji katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam dhidi ya Kagera Sugar waliosafiri kutoka Kaitaba ambako ndiko anakotokea mkoani Kagera, wakiwa na moja kati ya timu bora kabisa ambayo inanolewa na mwalimu Mexime ambaye kwa kiasi kikubwa Meki ni moja kati ya makocha wazuri hapa Tanzania. Ukiangalia namna ambavyo Kagera walikuwa wanacheza kwenye mchezo licha ya kupoteza matokeo ama kutokupata matokeo mazuri mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini soka tumelishuhudia mpira mzuri mtamu wenye kiwango cha hali ya juu. Karibu sana kwenye mambo 10 yaliyoandaliwa na mwandishi Ali Kamwe. Mimi naitwa Kevin Novat, ndiye nitakaye kuwasilishia moja hadi jingine kwenye mchezo huo. Kwanza tuanze na matokeo. Simba wamefanikiwa kupata matokeo ya magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na John Raphael Bocco kwa penalti maana baada ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa Dilunga Hassan ambaye mara baada ya hapo anaenda kambani kwenye goli la pili. Alikuwa ni Ndemla ambaye alipiga shuti mara baada ya kutengewa mpira dhidi yake na Chama. Kwa hiyo Chama anafanikiwa kuwa mchezaji mwingine wa Simba ambaye ametoa asisti nyingi mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Simba akicheza mchezo wao wa 9. Karibu kwenye mambo 10 na yasoma moja kwa moja, yaliandaliwa, yameandikwa na Ali Kamwe kupitia Dream Online TV unaopata uondo huo. Jambo la kwanza, mechi nzuri kimbinu, kiufundi iliyoelemewa upande mmoja. Kagera walitumia muda mwingi kutafuta mpira kuliko kucheza mpira. Ilikuwa ni moja kati ya pambano safi kabisa kwenye kiwanja kilichoruhusu mchezo huo kuchezwa hivyo. Jambo la pili, approach ya 4-2-3-1 ya Sven ilibebwa sana na mawasiliano mazuri kati ya viungo watano katikati ya kiwanja. Mkude Ndemla walikuwa quick sana kuachia mipira kwa kina Chama, Dilunga pamoja na Ibrahimu Ajibu Migomba. Jambo la tatu, mfumo wa 4-2-3-1 inahitaji kuwa na clinical finisher pale juu. Kitu kizuri kwa Kagera Sugar sio Bocco wala Mugalu waliokuwa form kwenye mchezo wa hii leo. Simba walitengeneza nafasi nyingi sana kwenye box la Kagera Sugar, lakini hali ikawa ndivyo sivyo kwa maana ya namna ambavyo mambo yalikuwa, lakini John Raphael Bocco pamoja na Mugalu si kama wamerejea sana vizuri, lakini wamo wamo. Jambo la nne, Mecky Mexime alikuja na approach ya 4-1-4-1 akitamani timu yake iwe na balance kwenye kukaba na kushambulia. Bahati mbaya kwake kiungo wake wa chini Abdulswamad Kassim alizidiwa na mchezo akatoka nje plan na timu ikafia kwake. Kivipi? Ukitazama utaona tano kwa maana ya 4-1-1 4-1-4-1 inahitaji holding mwenye kasi na utulivu wa kucontrol tempo ya timu pinzani, lakini kubwa zaidi nidhamu ya kucheza kwenye eneo lake. Ilikuwa rahisi sana Simba kufunga counter, lakini kwa hakika kwa sababu tu AbdulSwamad alikuwa ama hakuwa na nidhamu kwenye eneo lake. Hii ndio moja kati ambayo imegharimu formula ama formation ya kocha Mecky Mexime ile ya 4-1-4-1 ambako alibalance team, kwa maana ukiangalia kwenye ukabaji alitamani timu ikabe sana, lakini pia kwenye kushambulia kwenye eneo la kiungo timu itoke sana, lakini holding wa kwake ile moja aliyoiacha pembeni ama nyuma haikuwa na speed kutoka eneo lake la kupoteza mpira. Jambo la sita, Chama Cleotas Triple T Mwamba wa Lusaka kwenye kichwa chake, kwenye mguu wake kuna quality ya juu sana. Ni mzuri akiwa na mpira, lakini ni mzuri zaidi kwenye maamuzi anapotaka kuachia mpira. Unaelewa kwa nini Simba huwa wanamisi huduma yake anapokosekana kiwanjani. Unaikumbuka michezo ya Ruvu Shooting pamoja na mchezo wa Tanzania Prison, pale alipokosekana mashabiki walianza kuuliza yu wapi Triple C Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive, ambako alipopatikana tu shughuli unaona matibabu yanapopatikania, lakini hata anapotoka kwenye mchezo, maana yake anafanyia substitution, unaona timu inaposhuka na kupoteza ile ama muunganiko na spidi yake. Jambo la saba, Saidi Hamisi Bindemla, ubora wa Chama unaficha sana impact yake kwenye ushindi wa hii leo. Ni miongoni mwa wachezaji wa Simba walio prove sana wame improve sana viwanjani, lakini viwango vyao pia unaangalia namna ambavyo pumzi yake ni nguzo ya Simba kwenye kuipandisha timu mbele. Anapiga long balls za kutosha, anapiga short passes za kutosha, lakini pia anakaba kwa nguvu, mara nyingine pia kuondoa mchezoni wachezaji wa timu pinzani. Jambo la nane, wale mabeki wakati wa Kagera Sugar kwa maana ya Kiaruzi pamoja na Ali Sonso walikuwa pua sana kwenye cleaning, lakini pia ukiangalia kwenye kuclear baadhi ya mipira.
Kwenye kucheza krosi za juu. Kila krosi iliyoingia kwenye box yao, mastriker wa Simba walianza kucheza kabla yao. Hii inamaanisha kwamba hawakuwa na umakini kwenye kuruka, kwenye kuhakikisha timing, lakini walikuwa nyuma sana kwenye kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, kwa maana chini ya uongozi wa Sonso ambaye alionekana kutoka kwenye mchezo. Hata ukiangalia namna ambavyo mchezo wa mwisho ama kwenye ile pasi ya mwisho ambayo alikuwa anakwenda kumaliza mpira ya Dilunga, walikuwa hawapo makini. Lakini ukitazama vizuri utaona ile jambo la tisa, lile tukio la Dilunga ni 50-50, unaweza kaamua kwamba iwe penati ama isiwe penati, lakini kwa tukio husika mwamuzi aliamua, hakukuwa na matokeo zaidi ya hapo. Nafikiri Hassan Dilunga alikosa balance mwenyewe, alikimbia umbali mrefu sana na mpira na ndio maana alishindwa kuturn kwenye ile move. Mwamuzi na line 1 waliachwa mbali kiasi na kasi ya lile tukio, kwa maana Dilunga alikuwa speed sana na walishindwa kwenda na ile move, walishindwa kwenda na ile speed, na hakuna yeyote aliyekuwa na pumzi kati ya line 1 pamoja na mwamuzi wa kukimbizana na kufika kwenye eneo la tukio katika wakati husika. Like, kwangu mimi ni 50-50, unaweza ukaamua hiyo penalty ama isiyo penalty, kwa sababu tukio unalishuhudia ni mchezaji wa mwisho alikuwa na mpira pekee, lakini pia yule mlinzi alishindwa kufanya maamuzi sahihi, kwa maana kucheza mpira, angeugusa mpira pekee ilikuwa ni silaha ya mwisho, kwa maana asingelikuwa na la kufanya. Lakini jambo la 10, Beno David Kakolanya anatumia nafasi yake vizuri, mechi tatu clean sheet 2. Naamini kichwa cha Sven Vandenbroeck kinauma nani asimame kwenye dabi kati ya Aishi Salum Manula dhidi ya Beno David Kakolanya. Nimeshuhudia mara baada ya mchezo kumalizika wakipeana ile heri, kwa maana ya kusalimiana kati ya Beno David Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula, kutakiana heri, akimpongeza kwa shughuli kubwa aliyoifanya kwenye michezo mitatu, lakini michezo miwili akifanikiwa kuondoka na clean sheet. Mchezo Simba aloshinda 5-0 dhidi ya Mwadui, mchezo Simba aloshinda 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliokuwa mzuri mtamu na wenye kimbinu ulikuwa mzuri sana, kwa maana makocha wote nadhani walikaa chini wakaamua waendeje kwenye mchezo husika, labda wasafirishe wale nyuki waliotokea kwenye mchezo dhidi ya Gwambina. Hii ndo NB ama la ziada ambalo ameliandika Ali Kamwe mara baada ya kumalizika kwa mchezo husika na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Lakini nimeshuhudia moja kati ya pambano tamu kabisa zuri lenye ladha ya aina yake lenye bashasha, kwa maana ukitazama kocha Mecky Mexime muda wote alikuwa akitabasamu akizungumza, hakukuwa na pressure kubwa kwa upande wa benchi la ufundi. Mchezo ulichezwa kimbinu, nadhani pia ilikuwa ni wakati mzuri zaidi pia wa kuona namna gani kocha ataelekea kwenye mchezo wa tarehe 7, kwa maana Simba wamepata ile wanaita winning mentality ambayo walikuwa wanaitafuta, kwa maana ile ushindi umeweza kuwatengenezea kitu kizuri zaidi cha kujiamini, lakini hakuhitajika kutoa sana jasho. Simba hawakuhitaji kucheza mchezo wa kasi sana kuvuna point 3 dhidi ya Kagera Sugar. Ilikuwa ni swala tu la kutengeneza nafasi kadhaa na kuzitumia na kusubiri dakika 90 kuisha. Mtu aliyegundua mashambulizi ya kushtukiza counter attacks ana akili sana, haijalishi ni mchangani au barani Ulaya, counter attacks ni ngumu sana kuzuia. Nimelipenda goli la pili la Simba, upande mmoja wanapigiwa kona ghafla, fumba na kufumbua macho, wapo langoni kwa Kagera Sugar. Utulivu wa Chama katika robo ya tatu ya mwisho ya uwanja inaleta tofauti kubwa sana kwa Simba Sports Club na good goal. Saidi Hamis Ndemla ameanza kuuliza maswali magumu kwa viungo wengine wa Simba kuhusu nani atacheza sambamba na Mkude katika eneo la kiungo, double pivot ambayo ana energy nzuri, maamuzi yake akiwa na mpira yanaimarika kadiri anavyocheza lakini hasa Simba wakiitaka kushambulia kwa pasi chache kufika golini. Abdul Kasim dhidi ya Azam alileta ama aliteka sana jicho langu, lakini na leo dhidi ya Simba amezidi kunivutia katika eneo la kiungo ya chini, mtulivu sana, hapaniki wala akiwa kwenye pressure, ana nguvu na anapiga pasi vizuri sehemu inayotakiwa kuboresha zaidi. Jambo la kwanza kunusa hatari mapema, jambo la pili kupiga pasi za mbele zaidi, yani ile vertical passes, lakini jambo la tatu kujifunza kufanya tactical fouls ili kusimamisha pia shambulizi la timu pinzani. Lakini jambo la kuzingatia zaidi ni siamini kama David Luhende alistahili kuadhibiwa kwa penalty. Jambo la pili, clean sheet 2 mfululizo kwa Simba inarudisha kujiamini kuelekea kwenye mechi ya derby. Zimebaki points 4 dhidi ya vinara wa ligi ambao sasa hivi ni Young Africans. Lakini jambo la tatu, kulikuwa na mechi nyingi ama mechi nyingine baina ya Bocco pamoja na Tinoko. Ukiangalia namna ambavyo Bocco ambavyo alikuwa akipambana, baadhi ya cross ambazo zipigwa, vichwa alivyopigwa, aliopiga pia Ibrahim Ajibu Migomba. Unashuhudia pia moja kati ya clinical finisher mzuri ni John Raphael Bocco, lakini Tinoko alikuwa na wakati mzuri sana, very clinical, lakini pia alikuwa na wakati mzuri kwenye game, kwa maana alikuwa na wakati mzuri kazini, lakini pia alikuwa na wakati mzuri wa kushuhudia nini ambacho alistahili kuweza kuyafanya. Moja kati ya usajili bora ambao naweza nikakiri hauna mbwembwe, hauzungumzwi sana, ni Ibrahim Ame Kitasa kutoka pale Coastal Union. Star.